Asifiwe ndugu mtakatifu wa Mungu. Leo nimekuja kuomba pamoja na wewe, maana nimepewa ujumbe niombe pamoja na wewe ndugu mtakatifu wa Mungu uliyeko nchi ya Tanzania, mikoa yote, lakini pia wewe uliye nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana ya Kenya, Uganda, Malawi, kule Marekani, Saudi Arabia, Omani na nchi zingine zote. Karibu kwenye maombi haya ambayo tunakwenda kuomba wote kwa pamoja. Nimepewa ujumbe huu ni ulete kwako na tuingie tuombe, kwa maana watakatifu wote, adui ameinua majeshi kwa ajili ya kushambulia watakatifu wa Mungu wote na familia zao. Sasa ukisoma katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 54 mstari ule wa 17 imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio ulisi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana, asema Bwana. Haleluya. Sasa nilipewa ujumbe huu kwamba nije niombe na wewe, kwa maana adui amekusudia mabaya kwa watakatifu wa Mungu wote, lakini pia makanisa yanayohubiri utakatifu yote, kuwagonganisha vichwa humo ndani, kupanda mafarakano humo ndani na shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipewa ujumbe, maono, Mungu alinionyesha. Niliona waoteaji. Kuna mwoteaji mmoja, huyu ni jemedali wa kuzimu, ni shujaa wa kuzimu. Na leo hii tunakwenda kuangusha mashujaa wote wa kuzimu waliotumwa kwa ajili ya kuja kukudhibiti wewe mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nilimuona amekaa mbali sana, ana ile silaha. Huyu alikuwa ni sniper. Sniper maana yake ni yule anayekaa mbali alafu anakuchukua na ile silaha yake akiwa mbali sana. Nikawa nimeonyeshwa, Mungu akamvuta, nikamwona. Nilipomwona nikakuta amemlenga, ametulenga. Sasa kuna mwenzangu mmoja yuko kwa pembeni. Nilipomwona nikaona anafyatua ile risasi. Nikamwambia yule mwenzangu inama, ile anainama tu, risasi ile ikapita hapa. Maana yake nisingemwambia ingepasua kile kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kumwambia inama, alipoinama nikaambiwa hayo ni maombi ambayo natakiwa uombe na watakatifu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kuharibu na kuangusha silaha zote zilizotumwa, silaha za mauti, silaha za ajali, silaha za magonjwa, silaha za ulemavu, silaha za kuachishwa kazi, silaha za kukata tamaa, silaha za kujilaani, silaha za manunguniko, silaha za kuvunja ndoa, silaha za mafarakano, uharibifu, silaha za kuvunja nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno la Mungu, silaha za kusifu, kuvunja nguvu ya kusifu na kuabudu, silaha za uzinzi, silaha za ndoto za uzinzi, silaha za kukataliwa na ndugu, marafiki waamini, silaha za vizuizi na vikwazo, silaha za kukamata uchumi wako, na silaha zilizoachiliwa ambazo adui anazitumia ili wewe utende dhambi kwa njia yoyote ile. Lakini pia kuna silaha moja ambayo Mungu alinionyesha na nilishangaa sana. Hii silaha niliona kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ananiamini sana. Haleluya. Nikaonyesha yule mtumishi wa Mungu anasema hivi, anashangaa yani kwamba mchungaji Peter kumbe sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Haleluya. Niliposikia hivyo nikashangaa kwa nini?
Nikaambiwa kuna silaha ya adui ambayo ameiachilia ili kuwaonyesha watakatifu wa Mungu walio wengi, ili waone wewe sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Na tayari silaha hiyo inafanya kazi na ishaanza kuwanasa watakatifu baadhi yao. Sasa nimekuja hapa ili nikueleze, kwa sababu hata mimi Mungu alinionyesha silaha hiyo ambayo adui anaitumia, lakini si kwangu tu, hata kwako wewe mtakatifu wa Mungu. Iko idara kuzimu inatengeneza ndoto, inatengeneza ndoto kuja kuwafarakanisha watakatifu wa Mungu, au yule mtu aliyekusudiwa kukupa wewe msaada au kukuinua, au mtu ambaye Mungu amemtuma wewe afanyike kuwa daraja, wewe uvuke. Anaonyesha hayo ili kukuondolea imani kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na silaha hii inatumwa mpaka kwenye makanisa, hasa kugombanisha watendakazi, kugombanisha wazee wa kanisa, kwamba nilimuona huyu yuko hivi, nilimuona huyu yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nakwenda kuomba pamoja na wewe na Mungu atakwenda kukubariki sana. Na hata wewe ambaye baadhi ya silaha hizo zimekupata, ikiwemo magonjwa, mateso mbalimbali, shida mbalimbali, Mungu anakwenda kuziondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kwa wewe ambaye hujaokoka, niombe umpokee Yesu leo. Nikuombe sana kwa sababu tutakapoanza maombi haya na wewe ukafuatisha maombi haya, haya ni maombi ya vita, maana yake huna ulinzi wowote. Sasa adui silaha zake atazielekeza kwako. Sasa nikuombe umpokee Yesu Kristo ili Mungu afanyike ulinzi na ngome ya ulinzi kwenye maisha yako. Sasa twende pamoja katika sala hii ya toba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba toba, unisamehe leo dhambi zangu zote nilizokutenda tangu nilipozaliwa mpaka siku hii ya leo. Ninaomba unisamehe. Ninakuomba damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, ninaomba inioshe nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa, ukimkiri Yesu kwa kinywa na ukaamini moyoni mwako alikufa na siku ya tatu akafufuka, utahesabiwa haki hata kupata wokovu. Bwana Yesu, ninaomba nihesabiwe haki leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakupokea wewe kibinafsi uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu, bali ninakuomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninakuomba unifanye mwana kwenye ufalme wako. Bwana Yesu, leo hii ninakushukuru kwa kuniokoa, ninakushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na maagano yake yote katika jina la Yesu. Enyi miungu, upande wa baba, upande wa mama, mizimu yote ninawakataa na maagano yenu na yavunja kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi sio nyama katika nyama zenu, wala sio mfupa katika mifupa yenu, kwa maana imeandikwa, pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu Kristo, sina ushirika na nyie tena, ninawakataa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Sasa nataka twende tuombe wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya upendo huu wa thamani ambao Bwana umeuachilia kati yetu siku hii ya leo. Baba, tunakushukuru Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuseme nini Bwana zaidi ya kusema asante, kwa maana Baba imekupendeza siku ya leo kuyapanga majeshi yako ya mbinguni, majeshi ya malaika, na kusambaa dunia nzima ili kuwaokoa watakatifu wako na zile silaha zilizoachiliwa na majeshi ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Nami kuanzia sasa Baba ninavipanga vita kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa namna ya rohoni ninasambaa kila mahali, ninasambaa kama mwali wa moto, ninasambaa kama kombora la moto, ninasambaa kama silaha isiyoweza kuzuilika, ninasambaa kama rungu la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ninasambaa kama moto kila mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia sasa ninaharibu silaha zote za mauti zilizoachiliwa kwa mtakatifu wa Mungu huyu, yeye na familia yake. Ninavunja silaha hizo katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, bomoeni bomoeni mpaka misingini, na ikamata misingi yote iliyojengwa ya mauti na ivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila silaha iliyoachiliwa ya ajali na ivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nategua ajali zote, nategua ajali zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninategua silaha zote za ulemavu na zivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Nami nazishinda mamlaka zote, tawala zote, falme zote, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa naziangusha silaha zote za kuachishwa kazi zilizopangwa kwa watakatifu wa Mungu katika jina la Yesu. Ninategua mitego hiyo iliyotegwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasambaratisha tawala zao, mamlaka zao, mipango yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila silaha ya kuvunja ndoa, ya kuvunja ndoa iliyoachiliwa juu yake huyu katika jina la Yesu, ninaivunja, ninaibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa katika jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya libuye kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, maana uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwale uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hutakaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Na amuru sasa mabaya yote yaliyoachiliwa kwenye maisha yako, yaliyoachiliwa kwenye familia yako katika jina la Yesu, yaliyoachiliwa kwenye kazi yako, yaliyoachiliwa kwenye elimu yako, yaliyoachiliwa kwenye biashara yako, ninayavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yaliyoachiliwa ili utende dhambi, yaliyoachiliwa ili uwe mzinzi, yaliyoachiliwa ili umkosee Mungu, ninazivunja silaha hizo, ninazipasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia makombora ya moto, ninaachilia makombora ya moto, ninaachilia makombora ya moto, ninasambaza makombora ya moto, ninapiga mashariki, ninapiga magharibi, ninapiga kaskazini, ninapiga kusini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapasua mamlaka hizo za giza, tawala zote, karabasakarabo rikapasa ya mandaraba dekarabasekete rimasekeria masaya yamasakatapasaya likoroboshatakaraba likapasekendarabasaya yamakapasokorobo yamandakasaya likorosa yamakaraba dekarabasekete rikoshata yamasakarabo rikarabasekete. Ninapangua katika jina la Yesu mitego yako yote, ninaivunja juu ya mtakatifu wa Mungu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mitego unayoitega kwenye maisha yake naivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninapasua uweza wako na mamlaka yako katika jina la Yesu. Imeandikwa, maana neno la Mungu si kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande.
Kamata hiyo nyundo, ninapasua mamlaka zote, tawala zote, falme zote, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ninapasua uweza wao, ninapasua mamlaka yao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, wanaume wote wa rohoni walioshikilia maisha yako, waliotawala maisha yako, leo ninavunja agano la maneno pamoja nao katika jina la Yesu. Ninavunja agano la pete za uchumba, ninavunja agano la pete za ndoa, ninavunja agano la cheti cha ndoa, ninavunja agano la shara, ninavunja agano la kuwa mwili mmoja, kwa maana imeandikwa, azinie na kahaba ni mwili mmoja nao. Nalivunja agano la mwili mmoja katika jina la Yesu Kristo. Nalivunja agano la watoto katika jina la Yesu. Watoto wote wa kishetani aliyekuzalisha katika ulimwengu wa roho, ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, iwapo nuru giza hujitenga katika jina la Yesu. Leo nakutenganisha nao mwanaume wa rohoni, mwanamke wa rohoni aliyekushikilia, aliyekutawala, ninamtenga. Anayekujia kwa njia ya ndoto kuzini na wewe, namtenga, ninapiga katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatenganisha na wewe leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hana nafasi tena kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila silaha za kuvunja nguvu ya maombi na ipasua na ibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Silaha zote, risasi zote zilizoachiliwa kwako, mishale yote ninaichomoa, iwe ni mwilini, iwe kwenye moyo, katika jina la Yesu. Ninachomoa hiyo mishale kila mahali kwa damu ya mwana kondoo. Ninayaponya majeraha yote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaponya majeraha yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila silaha iliyoachiliwa kwako, usimsifu Mungu, usimwabudu Mungu katika roho na kweli, walioweka ukame, leo ninapasua silaha hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapiga majeshi yote, majemedari wote wa vita wa kuzimu, mashujaa wote wa vita wa kuzimu, ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapasua uweza wao, ninawakabili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawakabili kwa damu ya mwana kondoo, ninawakabili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapiga tawala zao, ninabomoa tawala zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliotumwa kuvamia makanisa yanayohubiri utakatifu, yanayohubiri kweli ya Mungu Baba, katika jina la Yesu ninasambaa kwenye haya makanisa kama kombora la moto. Ninapiga, ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapasua uweza wao, mamlaka zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa, ninabomoa misingi walioijenga ya kufarakanisha kanisa, misingi walioijenga ya kupindua kanisa, misingi walioijenga ya kuharibu kanisa, ninaibomoa katika jina la Yesu. Ninakamata misingi hiyo, ninaivunja vipande vipande, ninaivunja vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando usiolipanda Baba mbinguni litang'olewa, nami ninawang'oa ndani ya kanisa, ninawatupilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mipango yao yote ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila silaha katika jina la Yesu za kukamata uchumi wako, kukamata afya yako, kukamata ustawi wako, nazipiga hizo silaha, nazibomoa kwa jina la Yesu. Keraba sekeria masaya, rikaraba satakapa, rimasaya, rikoseke, rakatasaya, dekarabasaka, rimaseketera mamama, imasakarabosia, yamakorosa yamakapa, rikorobosatakaraba, dekarabasekete, rikapasokorobo, yamakapasekete, rimasekete, ramandaraba, ikorosa yamakarabo, rikorobosa yamandaraba, dekasa yakapa, yekokosa yamande, rasekete rika, yemokorosa yamandiba, rabokorobosia, yeketasaka, rikasa yamamama, imasakaraba, dekarabasaya, kerabasekete, rikoshata, yamasakarabo, rikorosa yamandaraba, dekorosa yanabakapa, lemasekete. Ninapindua leo utawala wenu katika jina la Yesu juu ya makanisa yanayohubiri utakatifu nchini Tanzania, nchi yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasambaa, ninawang'oa, ninawang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ya masakataraba. Achia makanisa, achia uweza, achia nguvu katika jina la Yesu ya maombi kwenye hayo makanisa kwa damu ya mwana kondoo. Leo napasua uweza wenu na mipango yenu, ninaivunja. Mlioshikilia wachungaji, mlioshikilia mitume, mlioshikilia manabii, mlioshikilia wainjilisti, mlioshikilia walimu, ninapiga uweza wenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakata minyororo yote, ninakata minyororo yote kwa mamlaka ya Jina la Yesu, ninapasua vifungo vyenu vya shaba, vifungo vyenu vya chuma na vivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatoa, ninawatoa, wanawatoa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, ninawachomoa kwenye magereza yenu, ninapasua misingi ya gereza, milango ya magereza, ninavunja walinzi wote na wafyeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatoa watakatifu wa Bwana, ninawatoa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Waimbaji wote mlioshikilia maisha yao, mlioshikilia huduma zao katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa ninaunyosha mkono wa Bwana, kwa maana imeandikwa, mkono wa Bwana kupunguka hata usiweze kuokoa. Katika jina la Yesu ninaunyosha mkono wa Bwana, ninapasua mipango yenu yote, vifungo vyenu vyote juu ya waimbaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Bali kuanzia sasa ninakata vifungo vyenu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaondoa silaha zote za ndoto mlizoziachilia kwa watakatifu wa Mungu ili kuwamiliki na kuwatawala. Napiga hizo silaha, navunja hizo silaha katika jina la Yesu Kristo. Zile ndoto mlizoziachilia za uharibifu, za uharibifu katika jina la Yesu, ndoto za mafarakano ili kuwafarakanisha, kutokuwajengea imani ya kuaminiana wao kwa wao, ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninabomoa silaha zenu hizo katika jina la Yesu Kristo. Ninakifuata kile kiwanda chenu cha kuzalisha hizo ndoto katika jina la Yesu, na kipasua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya watakatifu wako, nami nawazingira kwa wigo wa moto. Kuanzia sasa imeandikwa, mabaya hayatawapata wao, wala tauni haitokaribia imani mwao. Tangu sasa ninatangaza uhuru kwenye maisha yao, kwa maana imeandikwa, mwana wa damu ukituweka huru nasi tutakuwa huru tena kweli kweli. Ninatangaza uhuru kwenye maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafungwa fahamu zao, akili zao, nia zao, utashi wao, macho yao ya rohoni yaliyofungwa, masikio yao yaliyofungwa, ninafungwa, ninafungwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa ninatangaza uhuru kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa ajili ya mtakatifu wako huyu. Kuanzia sasa Bwana, ninamleta katika mikono yako yenye nguvu, ninamleta katika mikono yako yenye uweza, ninamleta katika mikono yako iliyojaa wema na baraka zote. Ninaomba umwatamie kama kuku atamiavyo vifaranga, umwatamie na umlinde katika jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa, kama mji wa Yerusalemu ulivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana wazungukao wamchao na kuwalinda. Baba, uwalinde, umlinde mtakatifu huyu kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho za visasi na malipizi hazina nafasi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatangaza amani, ninatangaza uhuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Ubarikiwe sana mtakatifu wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kushambulia mamlaka na tawala zote za giza zilizoachiliwa na kukamata maisha yako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.